Ilikuwa ni heavy, yani nili rewind like, hiyo ngoma ni kali.
Heavy rotation.
Yeah, shout out to marapa wa real kama Nyash.
Yeah, hiyo kitu ni kali sana.
Mtu wangu sana manze. Yeah.
Yeah, alafu I think wewe ndio tutakuharass juu ubonge na Nyash jo. Iko nene jo. Tumekutafuta jo.
Kwanza Nyash ni mse wa weo weo.
Yoga chini ya maji.
Si Nyash alikuwa mse wa weo. Mlikuwa mnaitanga weo, Nairobi West or something.
Oh, yeah, nani alituambiaga, si ndio?
So area kama hii.
Yeah.
Yeah, ni msoo hii area. I think anakuaga tu chini ya maji.
Hizi yada.
The only podcast amefanya ni na Sakaja. Na si utaandika Sakaja hapa, sasa sijui kama hiyo ndio inaleta shida.
Nyash. Nyash mazee, Mwafu ni legend.
Yeah,
Mwafu ni legend kwa hip hop. Kama umpatie, kama ubonge na waso yake mazee.
Yeah.
Amesikia hata kama.
Yeah. Kuja tubonge, kuja tubonge.
Hata kama. Ni mzee mpoa sana.
Alafu of course ye ni legend. Alafu the only person who's left and come back. Ushanotice Kenya ukitoka umetoka, kurudi wa hard. Ushanotice like hakunaga comeback hii nchi. Like ukitoka umetoka, hasa nafunga mlango na ana change locks jo.
Tulikuwa tunahitaji replacement mentality. Yeah, he's the only person who alibeat your replacement mentality.
Yeah.
Kwanza Kenyans, we are good people, lakini tuna replacing yourself one time. We.
Yeah.
Msana it's very, inakuanga very easy for someone to kuput down, yet umemfanyia a lot na akureplace na mse amefanya kitu ndogo sana, lakini ni replacement it's a human psychic, sijui ni nini.
Yeah.
Inakuanga hivyo. Some people are like that, some countries are like that, but some countries culturally are not like that.
Yeah.
Yeah, some countries culturally are not like that, but there are some countries which tuko na hiyo tu ni yeah.
Yeah.
Na Kenya tuko hivyo unfortunately.
Yeah.
Just Steto unaweza cheki mse alihit like 40 years ago, bado ndio na unamwona akipitch baseball kwa bado
Yeah.
Kuna hiyo, kuna respect hata Naija.
huko. Yeah.
Naija kuna respect ya artist. Ai! Hey! Yo, hata airport.
Yeah, well, okay.
What brings you here?
Yeah.
What brings you here, my son? I'm an artist. Oh, you sing. What songs? I welcome here, my son. Yeah, straight.
Oh, okay.
Yeah. Nini pia? TZ. TZ.
Yeah.
Msanii. We msanii kutoka wapi we? Yaani unaona msee respect image. Na hata akujui, hajakuona online bado. Ile anaambiwa tu, wewe unajua tunatambua huyu bana msanii huyu. Bana we msanii. Karibu sana. Yaani unaona kuna yeah, so it depends.
Yeah.
Hapa hivi.
Hapa najuaga.
Hapa hivi ni noma manze. Hapa hivi ni vile tu hata manze Sauti Sol tumetulihita alafu sasa pia tukaforce manze, ilikuwa beyond ile. Lakini ungepata tu msee chance ya kukanyaga. Hapa hivi manze it's crazy.
Yeah, najuaga.
Shout out to manze all the fans who are outgoing and they show love because it pushes an artist. Ukiona msanii manze, mshow love, msherehekee.
Yeah.
Hapa hivi ndio manze inaweza ingia place. Inaweza ingia place tu umehang out, umechill. Ile unaona maniga wawili wameingia, maniga ameingia na dem.
Yeah.
Ndio. Jamaa ameingia tu na dem. Dem amekusalimia. Okay, amekusalimia ile, hai, wewe umesalimika tu. Wewe msee amekulenga clean bro.
Hilo ndio tunajua tunawalengaga kwa nini jo? Nyinyi wale wase mnafanyaga dem ana join the Nina Loa cartel. Uko like, huu ni kisleki wanapita na huyu dem.
Hapana. Sasa
So msee iko zile za
inafaa sa hapo ndo kwanza unafaa una test dem yako. Hapo mimi na kutest kwanza, hapo ndo kwanza nakuweka karibu sasa karibu na Kanye West ama Jay-Z. Acha nione sasa na kutoka.
Yeah.
Sasa unaona inafaa sasa hapo unitumie kutest mbuso wako. Juu mi na mtu si ati necessarily nataka kuchukua dem yako.
Yeah, najua.
Lakini dem yako kama amechangamka kifala, jiulize kwa nini.
Yeah.
Jiulize salea huko. Anyway, so
Ni mademu wetu. Shida si nyinyi, ni mademu.
ni mademu wetu lakini tunawapenda man. So the thing is, so the point I was making was, unapata huo msee unaona alikucheki ama maboys tu wawili tu take what, like dem kando.
Yeah.
Yeah.
Maboys tu wawili wameingia place ama umeingia place, unaona wamekuangalia, umewaangalia. Ile as a courtesy, ile tu umepita umesema, umefanya, unaona sasa umefanya.
Yeah. Yeah.
Msee atakuangalia tu ile ya, alafu angalie chini.
Okay.
Watu wametulia tulia, maybe wewe uko hapo tu maraundi nini ni shughuli. Cocktail hour imefunguliwa.
Oh, so ni kwa club sasa.
During the day, ama during the day tu maybe ni event. During the day maybe mlikuwa mmeenda ka summit ama nini.
Yeah.
Unajua?
Yeah.
Cocktail hour imefunguliwa. 3 hours later.
Yeah.
Manze, wacha nikushow manze, ngoma zako anga deadly. Hey, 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 hey.
Yeah, we need something. Okay.
Yeah, ile manze bro, kwanza ile ngoma manze ulifanya ile tujiangalie. Hiyo ngoma manze.
Ilifanya nijiangalie.
Tujiangalie.
So in my head najiuliza tu, yo bro, ungeshow tu love from the beginning.
Lakini cocktail hao.
Yes.
Unaona, so juu hiyo it doesn't put you down.
Yeah.
It doesn't make you ndio it's only here saa ingine nasikianga msee anasema, ah, sikia. It's only here mzee anasema, manze, jana nilikuwa napita kwa mall nikaona Otile Brown. Ay, lakini siku react.
Yeah.
Why do you take pride in not reacting? And this is your countryman. This is someone who has sung for you for the longest time.
Kuna dem.
Yani unashangaa sasa hiyo pride yako.
I think kuna dem nishaicheki alidugi video juu yake na nakunga nikiangalia nikishindwa huyu. You got, you know what I like doing? I like going to places I see a celeb, I look at them and I don't react.
And I lenga them. Niko like, sasa ni achievement
Yeah, unakumbuka kitu kaa hiyo? Like niko zile za wewe uko insecure in
Ni kumaanisha
in
yourself.
ni kama wale wase
yourself.
Wow, uko insecure.
wa sperm retention, si ndio?
Oh, hebu next hiyo ni gani eh?
It is sperm retention.
I know what it is, but
Like unajua unaweza fika hiyo level ya kuwa that real.
Kuenjoy.
Unaweza enjoy but you're holding back.
Oh yeah, najua hiyo kitu.
You get it?
Na that ina spiral down to culture.
Yeah.
Hiyo kitu ya manze kubig up tu watu manze. Angalia sahii.
Homage, flower.
Manze msanii anaanza manze. Big up msanii.
Yeah.
Encourage mtu, lakini sasa ukitake pride in ati hey, manze niliona hey, jana tulikuwa pale uliona Savara alitokea. Lakini manze siku react.
Yeah.
Anyway, so like I love our people, lakini kuna vitu zingine culturally lazima zishift ndo tufike zile heights. Wase wanaongeanga hapa wanasema, oh, hii country imefika hapa, mbona si hatufiki? Lazima tu change vile tunaangalia vitu zingine. Bas. Naanza tu na kitu ndogo kaa hiyo.
Yeah. Upenda kupatia wase story juu ya story moja ya dem fulani wa TZ tushaikatiana. Tulikuwa na wakigi job pamoja. Kuna time nikadu job yake alafu akaleta za ovyo. So vile leta za ovyo alinitaga msenge baridi. Mpaka leo nataka kwenda TZ kujua msenge baridi ni nani. But kuna kitu huyu dem alinifundishaga ile sijai nini. Like ile time tulikuwa tunabongaga hivyo, aliniambia like kitu ilikuwa inamsurprise ni Kenya. Anaona an artist who can't make 3 steps in TZ kama nyinyi, like unajua Savara, like in Sauti Sol. Basically unajua nyinyi hamwezi tembea kwa streets za TZ because to bring the whole nini to a standstill.
TZ ni noma.
Anasema si wanatembeaje Nairobi? Kwa nini hamshoigi love to your artist? Hiyo kitu ilistay na mimi mpaka leo.
Yeah, it is, it is, it is, it is.
Yeah, tunakuwaga na ujinga. I don't know where it comes from. Alafu nani
But it's a generational thing.
yeah.
I think it is a generational thing. Nikiangalia wase walikam before mimi, nikiangalia wase wangu na ma Gen Z wanakam.
Yeah.
Shout out to Gen Z, Gen Z wana show love. Mi bro, mi show, hata show zangu zina jama Gen Z wana show love excess.
Yeah. Yeah, okay.
Lakini wale wase apart, wale wase niligrow now, most of them wale wase niligrow now ni wale wase wao ni big up ile ni aje Savara unafanya kazi poa, lakini wengi sana wana unafanya kazi tu poa, lakini atakam concert tu yako, lakini hata ikuambia.
Yeah.
Utamuona, oh, huyu jamaa alikuwa. Sisemi lazima usupport uongee,
Yeah.
Yeah, exactly.
but I mean like show love. It's fine.
Yeah.
It's fine. It doesn't make you less of a person. Yeah.
Alafu ni kwa Fancy Fingers alikuwa anatuambia ati nini, ati Sauti Sol is big in Nigeria. That I found that to be surprising because suchukwaga Nigeria only consumes Nigerian music.
It's crazy.